Kikosi Maalum cha Kuzuia Magendo Zanzibar KMKM kimekamata shehena ya viroba vya sukari na mafuta ya kupikia vilivyokuwa vikisafirishwa kwa magendo kwa kutumia majahazi kutoka bandari ya Uzi Unguja kuelekea Dar es Salaam. Zaidi anayo Ali Isa.
Ni jahazi tatu hizi ambazo zimekamatwa zikiwa na bidhaa mbalimbali ambazo zilikuwa zinasafirishwa kwa njia ya magendo katika eneo hili la Kizimkazi, mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini Unguja. Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa wa Kusini Unguja inafika katika eneo la tukio na kukutana na baadhi ya viongozi wa majahazi yaliyokuwa yamepakia bidhaa hizo, na hapa wanapata nafasi ya kujieleza mbele ya kamati hiyo.
Asika Uzi kwetu Uzi tu.
Hujui kama sisi tushakuja mara nyingi tu kukamata magendo kule?
Mimi nitakuwa nilikuwa sipo.
Una taarifa? Hujui?
Ndio maana kujibu hivyo.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Idrisa Kitwana amesema vitendo vya biashara ya magendo vimeendelea kuikosesha serikali mapato, hivyo ametoa onyo kwa wananchi kuwa serikali haitosita kuwachukulia hatua wale wote wanaojihusisha na shughuli za magendo katika mkoa huo.
Haya mambo mnayoyafanya hatuwezi kuvumilia, tumeyaacha zamani sana, lakini sasa tena basi, it is tiresome. Kwa hiyo nawaomba, nitoe wito nyie manahodha, kwa sababu vyombo tutataifisha hivyo pia. Wewe umekodiwa, lakini pia unatakiwa uulize hii mali, tunaomba uthibitisho wake wa kuvusha.
Licha ya watuhumiwa hao kudai wanasafirisha bidhaa hizo kisheria, afisa makusanyo mwandamizi wa bodi ya mapato Zanzibar ZRB Khalfani Juma akalazimika kukagua stakabadhi walizokuwa nazo manahodha wa majahazi hayo ili kujiridhisha.
Hiyo Tanzania huwezi kuandika sukari, hilo la kwanza. Na kwa misingi hiyo, na maana hata huyu mwenye chombo ndio maana unaona akapita hizi njia anazojua mwenyewe, kwa sababu alijua kwamba hili swala kitaratibu halikubaliki. Kwa hivyo kimsingi taratibu hazikufuatwa za usafirishaji na vibali vingine vya forodha na vya mamlaka mapato.
Upande wake mkuu wa utawala kikosi cha KMKM kamandi ya Kusini Unguja Hamisi Juma amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa kikosi hicho kwa lengo la kufanikisha shughuli za kuzuia magendo katika maeneo mbalimbali nchini.
Wamiliki wa vyombo hivi nawaambia kwamba sisi KMKM tuko macho, hatukulala, tuko tayari kwa kazi time yoyote. Kwa hiyo kama wanajaribu wasubutu, wao wenyewe wataona.
Ni shehena ya madumu ya mafuta ya kula yaliyokamatwa na kikosi cha kuzuia magendo eneo la Kizimkazi mkoa wa Kusini Unguja. Nikiripoti kutoka hapa, Ali Isa, Azam News.